Niko tayari kuwakariria shairi kwa mada mtoto wa mwenzio muone kama wa kwako. Karibuni. Muda mwingi nimenyamaza, nilishindwa niseme nini. Nawaona wakiongea kuhusu mtoto Sky usiku na mchana, hawakomi kuongea yao yote, wanasema ya kesho hakuna tena. Machozi kanitoka kiwaza mwana kukosa mama. Mamake angekuwa hai, midomo ingefungwa. Mungu Baba, tunaomba mama zetu maisha marefu uwajalie. Maisha marefu uwajalie watoto wao kuwalea. Mama angapo dunia, maisha ya watoto i hatarini kama kuku na vifaranga. Mama huwalinda watoto wake. Hatari kabla ifike, kwanza impate mama. Machozi hayakomi kulilia walioachwa na mama. Upendo utafuta daima wasiupate. Mungu Baba, tunaomba mama zetu maisha marefu uwajalie. Hamnijui asiwajui, kwa vyombo vya habari twapatana, kila mmoja akitafuta yaliyojiri kila siku ya Sky na ndani. Kwangu mimi yaniumiza, natamani Bwana Yesu muujiza wa Lazaro afanyie mama yao. Muujiza ni ufufuo, joto la mama waipate, mahangaiko yakome, akili zao azitulie. Mungu Baba, tunaomba maisha marefu mama zetu uwajalie. Makinika kwa hili, mengine ni baadaye. Neno moja ninaomba kwa heshima kuinukuu. Neno lenyewe lilisemwa na Kanyari, baba watoto. Neno lenyewe ni heri ningekufa mimi, mama watoto wangu ale watoto. Bila shaka ni kusema uzito wa watoto wake anautambua. Sarakazi azikomi kwa watoto wa bwana na Bi Kanyari. Asimatusi ni maonyo kwa bwana Tash kupeana watoto wa wenyewe. Mungu Baba, tunaomba mama zetu maisha marefu uwajalie. Neno nzito ninawaambia, tega sikio mlipokee. Maisha tuyaishio ni ya kiroho wapendwa, ni kama hamunipati kwa kimombo nitasema the life we are living it's so spiritual. Kidogo umenipata, maswali mengi usiniulize. Maoni yangu ni kuwa watoto Sky na ndani wafanyiwe maombi, vile vile juu yake counseling wafanyiwe sana. Mungu Baba, tunaomba mama zetu maisha marefu au wajalie. Ama Mahusiano ya mama na mtoto, Mungu Baba ndiye ajuaye. Siri kubwa na toboa niliyoipata kwa mama aliyefiwa na mtoto. Siri yenyewe ndio hii: wakati wowote akikumbuka mtoto wake, akitofu yauma sana, dhihirisho ya kuwa kutenga mama na mtoto ni hatia kubwa. Ili hali hapa nchini niliona kama video baba mzazi yuwachukua watoto wake akupeana kwa mama mwingine. Mpaka wa leo sikuwaipata jibu lake kikamilifu. Kwangu mimi sio tisho, naelewa maisha ni spiritual. Maelezo wahitaji, tukutane kwa video ijayo. Mungu Baba, tunaomba mama zetu maisha marefu huwajalie. Kilele nimefika kufunga ndomo kwa sasa. Ujumbe kauleta vile Mungu alivyoniagiza. Hatua dharura achukuliwe kuwaokoa watoto hao. Bwana Tash, wachilia watoto wa wenyewe kwa amani. Mori imenipanda kimombo, nitasema every negativity you plant to these kids of Mr. and Mrs. Kanyari, soon you will live. Kaangalie wa kwako wa wenyewe, achilia. Mungu Baba, tunaomba mama zetu maisha marefu uwajalie. Aswadakta.